Naam, hali gani mtazamaji wa BonaTV, karibu kwenye Bona Story ambayo inakuletea habari na matukio mbalimbali ambayo yanajiri kila uchao. Na hapa leo tumepokea taarifa ya tukio ambalo limetokea mitaa ya Kawe, ambapo shirika moja la ulinzi Night Support Security ambalo wafanyakazi wake wamekuwa wakidai mishahara, lakini wamefikia hatua ya kuwafungia mabosi zao ndani kwa takriban siku 3, na BonaTV imeweza kufika. Tuungane na Sasha ambaye ameweza kushuhudia hili tukio na kutukusanyia habari ambacho kile kimeweza kujiri huko.
Mtazamaji wa BonaTV, niko maeneo ya Kawe na hapa kuna ofisi za security inaitwa Night Support Security, lakini pia kuna mambo yanaendelea hapa. Nasikia kwamba kuna wafanyakazi wamewafungia mabosi zao ndani ya siku 3, lakini pia kuna uharibifu mbalimbali umetokea hapa. Nazungumza na mama ambaye ndio mmiliki wa jengo hili na ambaye amewapangisha. Shikamoo mama.
Marahaba.
Habari yako?
Nzuri.
Okay mama, tunaomba utuambie kilichotokea hapa ni nini?
Kwa kweli sisi tulikuwa ndani, ndio tukasikia kuna fujo, kuna makelele. Sasa sio leo tu, tangu juzi wafanyakazi walikuwa wanajikusanya hapa wakidai kulipwa mishahara yao, na wakawafungia mabosi wao wasitoke.
Sawa. Sawa. Kwa siku ngapi?
Nafikiri juzi na jana na leo pia walikuwa wamepanga kufanya hivyo.
Siku mbili. Okay.
Kwa hiyo si tuko huko tu ndani, tukasikia fujo, mabomu nini. Kwa hiyo tukakimbilia kukaa tu ndani, ila sasa tukawa tunasikia na sisi yani machozi nini.
Machozi.
Kuja kuangalia tukakuta kuna kioo kimoja cha nyumba yetu kimeshavunjwa. Basi kwa hiyo kabidi tuendelee tu kukaa ndani mpaka fujo zilivyoisha, walivyoondoka na sisi ndio tukatoka.
Kwa hiyo ulipotoka wewe hukuonana na yeyote kuzungumza naye?
Sijaonana na yoyote.
Ambaye ulimpangisha hii nyumba ni nani?
Ni night support?
Ambaye hujaonana naye mpaka sasa hivi?
Hapana, hatujawaona. Mapolisi tu hapo, lakini watu wameshaondoka na wengine wameshakamatwa sijui na polisi.
Ambao ni wafanyakazi.
Ni wafanyakazi.
Kwa hiyo wewe kama mmiliki wa nyumba hii mpaka sasa hivi ni hatua gani ambayo umechukua au upo tu unaangalia kinachoendelea?
Ndio nimetoka sasa hivi.
Hakuna mtu aliyeumia?
Hakuna.
Na hapa niko na mmoja ambaye ni mfanyakazi wa Night Support Security, naye atatueleza nini kimetokea. Habari?
Habari nzuri dada Valerian.
Unaitwa nani? Okay, tunaomba tueleze nini kimetokea hapa.
Hapa wafanyakazi walikuwa wanashinikiza kupata mshahara sababu mishahara ilikuwa kidogo imechelewa. Kwa hiyo watu wana malimbikizo ya mishahara.
Ambayo ni ya muda gani? Na wewe si mfanyakazi?
Na mimi ni mfanyakazi.
Okay.
Sio kwamba wanafanana, kila mtu anadai tofauti tofauti.
Kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi na muda sijapata.
Okay, baada ya kuwa mnadai mishahara yenu kwa muda fulani, okay, ndo mkaamua msababishe hicho mlichosababisha. Kuna magari yamepasuliwa vioo, kuna nyumba ya mama pale amesema pia imepasuliwa kioo, mkaanzisha vurugu. Sababu ni nini? Yaani kwa nini mmeamua kuanzisha vurugu na sio kutumia njia nyingine kupata haki yenu?
Unajua katika kila jambo kila mtu anakuwa na mtazamo wake. Sababu mimi nilikuwepo hapa kweli, lakini hivyo vitu vimeendelea, lakini hiyo yote ilitokana na kutokukubaliana na maaskari. Umeona? Kwa hiyo watu hawajakubaliana kwa sababu swala uongozi unasema kwamba baada ya wiki mbili mbele, sawa, watu watalipwa malimbikizo yao ya mishahara. Lakini kuna watu wamekuja wanasema na matatizo, mtu nyumbani kwake anadaiwa kodi, sawa, watoto wanaumwa, watu hawana chakula nyumbani, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa ukimwambia mtu wiki mbili ndio ile kitu kidogo wengine imewapandisha hasira.
Okay, na mabosi walifungiwa ndani kwa muda gani?
Tangu juzi Jumatano.
Jumatano. Leo siku ya 3.
Ya Jumatano, yani badala ya kuondoka jioni hawakuondoka. Kwa hiyo wakalala Jumatano kuamkia Alhamisi, Alhamisi jana kuamkia leo Ijumaa.
Okay, nimeona gari la maskari hapo nje. Walikuwa wanachukuliwa wafanyakazi tu au wale mabosi pia?
Aim au dhumuni ilikuwa ni kwamba kuwatoa wale viongozi ambao walikuwa humu ndio maskari waondoke nao. Yeah.
Kwa hiyo waliochukuliwa tu ni mabosi waliofunguliwa.
Mimi sijui exactly kwa sababu nilikuwa huku ndani. Sijui masuala ya nje yaliyoendelea.
Okay, kwa hiyo wewe unachokihitaji wewe kama mfanyakazi ni nini ili kulimaliza hili?
Swala kulimaliza ni kwamba mimi kama mimi siwezi kusema kwamba kulimaliza kwa sababu Kitu kinachotakiwa ni malimbikizo ya mishahara kulipwa, sawa. Alafu pia kuna masuala pia ya NSSF, sawa, ambavyo ni vitu ambavyo havijawakilishwa kule vilipokuwa vinatakiwa kuwakilishwa. Kwa hiyo watu ndio maana wana react hivi.
Okay, bosi yuko wapi? Au naye mmoja
Bosi kama bosi ukisema sijui bosi yupi, labda
bosi anaye yani ambaye ni kiongozi wa hii Night Support Security.
kiongozi wa Night Support tangu mimi naajiriwa hapa, sawa, alikuwa ni Mama Christine Sutton ambaye ni Mwingereza. Lakini yeye tangu mwaka huu mwanzoni alipata kidogo matatizo kama ya kuumwa, lakini baadaye akaenda Uingereza, ndo hajarudi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na hii tatizo linaloendelea sijajua kwamba bado na matatizo yale ya kuumwa au kutokana na hii hali iliyopo ndio maana bado yupo kule.
Okay, na kwa upande wa bosi ambaye anawalipa mishahara, naye kachukuliwa au hayupo?
Bosi ukisema ambaye anatulipa mishahara alikuwepo GM ambaye general manager wetu, lakini naye kutokana na sekeseke hili la mambo mengi, kwa sababu walichukuliwa kuna kipindi hivi cha mwezi mmoja nyuma au miwili, waliweka ndani na nini, baada ya kutoka akaresign. Kwa hiyo baada ya kuresign amebaki tu chief accountant ambaye ndio naye alikuwepo humu ndani pamoja na wasaidizi wake. Lakini pia leo alikuja kuna mheshimiwa mmoja ambaye anaitwa Kimaro, yeye ni alikuwa advocate wa kampuni, lakini pia kutokana na maelezo yake ni kwamba amepewa majukumu ya kuisaidia kampuni kuikwamua kutoka sehemu iliyopo ili kuweza kuifikisha sehemu nyingine. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anajaribu kumanage hili swala na kuweza kuhakikisha vitu vyote vinaenda sawa.
Linaonekana ni tatizo la muda mrefu.
Of course
Sasa kama ni tatizo la muda mrefu, kwa nini wafanyakazi mlikuwa mnaendelea kufanya kazi?
wafanyakazi walikuwa wanaendelea kufanya kazi kutokana na ahadi zinazotolewa. Yeah.
Okay, asante.
Asante sana.
Na hakika umeweza kujua kila ambacho kimeweza kujiri huko, lakini pia tumefanya jitihada za kumtafuta RPC wa jiji la Dar es Salaam, lakini juhudi hazikuweza kuzaa matunda kwa sababu hatujaweza kumpata. Lakini pia kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kituo cha polisi cha Kawe, bado wanaendelea na uchunguzi, alafu watampelekea ripoti ili aweze kuitolea ufafanuzi. Hivyo ambapo atakuwa ametoa ufafanuzi, BonaTV tutakuwa tayari kukuletea taarifa ambayo itakuwa imejili kunako tukio hili. Endelea kuitazama BonaTV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo tunakuwekea kila uchao. Mimi ni Master Plan John Richard Malwa, kwa usaidizi mkubwa wa Sasha ambaye ameweza kutulipotia taarifa kamili ambayo imeweza kujili huko Kawe. Bye bye.